Alhamdulillahi alqail innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin alqail udhkuru hadhima alladhat wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, na mwakilishi wa Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, ndugu yetu Abdallah cha CCM na mneki wetu Tanga Al-Ustadh Rajab, Mheshimiwa mashekhe wote mliopo, ndugu Sheikh Rashid Othman, hatuwezi kuwataja nyote kutokana na muda tulionao. Tanzania, kwa niaba na kwa niaba kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa kuwatuma watu wake wa chini, Mheshimiwa mneki wetu na mwenyekiti wa chama wa mkoa wetu wa Tanga Sheikh Rajab, pamoja na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wakurugenzi na wote ambao washughulika na swala hili la ndugu yetu Sheikh Muhammad Eid rahmatullahi. Mwenyezi Mungu mama yetu amjaze kheri na amuondoshe kwa kazi kubwa aliyoifanya. Wakati ilipotokea msiba ambao tunaweza kuita ni wa ghafla, tulihangaika sana kule Dar es Salaam. Salaam ilikuwa hakuna wasiwasi, lakini Mkata ni mbali, tunafanyaje? Wakati tuna taataa katika kuhangaika, tufanyeje? Tukapata habari kutoka kwa Mheshimiwa Mwenyekiti Sheikh Rajab, tukapata habari kutoka kwa mkurugenzi, tukapata habari kutoka kwa mkuu wa wilaya, lakini na mkuu wa mkoa kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri anasimamia mwenyewe jambo lako. Kwa hiyo amewatuma wasimame wahakikishe kwamba hakuharibiki jambo Mkata katika msiba wa mwanachuoni wetu huyu Sheikh Muhammad Eid. Roho zetu zikatulia na tukashukuru, tukamwombea Mungu na tuwashukuru Waislamu pia wa mji huu wa Mkata ambao tangu msiba ulipoingia tulipokuwa tunawasiliana na familia iliyoko huku, watueleza namna ambavyo watu wamepokea msiba huu. Ni msiba mkubwa, hatuna cha kusema isipokuwa tuseme tu kama walivyosema watu wa mwanzo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kabla sijasema mengine, niseme kitu. Hii kitu nikukumbusha tu kila Muislamu, mpaka Muislamu asiyesoma kabisa anajua kwamba Mtume ametufundisha kwamba mkifiwa hamna maneno ya kusema kwa yule aliyekufa isipokuwa kusema maneno mazuri tu, kuyataja yake yale kwa mazuri, mengine yote haitakiwi yaseme. Hadithi mashuhuri inafahamika, tajeni mema ya wafu zenu, udhkuru mahasina mautakum. Lakini akasema wakufu amma sawihi. Jana nilieleza sana pale BAKWATA kuonesha namna ya umuhimu na mafunzo na mwongozo kutoka kwa Mtume sallam ya namna gani takiwa sisi tuseme maneno baada ya kufa mtu. Na Sheikh Muhammad kafanya mambo mengi, na yamezungumzwa sana na mashekhe mbalimbali, yamezungumzwa sana na mashekhe ambao ni wenzake wamesoma pamoja, yamezungumzwa sana na mashekhe ambao ni wakubwa zake, kumueleza namna alivyokuwa anajulikana Sheikh Muhammad Idi katika uwanja wa kielimu, katika uwanja wa dawa, katika uwanja wa mambo ya kijamii. Amefanya kazi kubwa sana. Na hata Mheshimiwa Waziri ameeleza kitabu chake alichokitunga. Kitabu kile alipokuwa amekiandika aliniletea mimi nikipitie, kakiacha mwezi mzima, nikakipitia, kisha nikampa, akamwambia nenda kachapishe. Kwa hiyo amefanya kazi kubwa zaidi ya hiyo, wala hapa si mahala pake pa kuzungumza, hapatutoshi kuzungumza habari yake. Lakini nyingine ambalo nataka kuongezea au niite ni mkia wa maelezo haya, kuna watu wanahuzunika kama tulivyo sisi hapa, na kuna na watu wanafurahi. Haya ni mambo ya kawaida, wala tusione tabu kwamba kuna baadhi ya watu wanafurahi, kuna wengine hivi. Mambo ya kawaida. Al-Imamu Ash-Shafi'i rahmatullah alayh, ilipokuwa anaumwa sana maradhi ya kifo chake, mtu wa madhhabi ya Imamu Malik pale Cairo alimwombea dua mbaya kwamba Mwenyezi Mungu mchukue huyu, hatujulikani sama ya Imamu na Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i, na afe na sisi tuonekane. Kisha mtu mmoja likamuudhi neno lile, akamfuata Imam Shafi'i akamwambia, Shekhe, waumwa na maradhi makubwa. Akasema si makubwa, ni safari tayari. Basi kuna shekhe mwenzako yule anakuombea Mungu ufe ili angalau na yeye aonekane, haonekani muda wa kuwa wewe upo. Akasema maneno marefu sana, lakini labda nizungumzie kipande cha katikati. Akasema tamanna rijalun an amut fa in amut fatilka sabilun lastu fiha biawhad. Anasema wametamani watu wengi nife, lakini hata nikifa hiyo sio njia ambayo mimi niko peke yangu, watu wengine nao watakufa vile vile. Watu wengi wametamani nife, lakini hata nikifa hiyo ni njia ya watu wote watakufa. Haya yalikuwa maneno ya muassis wa madhhab ya Shafi'i, Muhammad bin Idris ash-Shafi'i. Sasa kuwa kuna watu tunahuzunika, lakini inawezekana wakatokea watu wakawa wamefurahi, wala tusione tabu, ni jambo la kawaida. Walifurahi wengine wakati zama za bwana chuoni mkubwa kama huyo. Tutazungumza hizi zama zilizobakia ambazo hazina jambo lolote. Kwa hiyo niwarudishe tu Waislamu, endeleeni kuwa na huzuni kubwa. Wamal malu wal ahlun illa wadai wala budda yawman an turadda alwadai, hazikuwa mali na wana isipokuwa ni amana tu, na hapana budi siku moja kurejezwa amana kwa mwenyewe, na amana ni sisi na mwenyewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akatufundisha tamko zuri la kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuna jambo ambalo amelizungumza Mheshimiwa mwakilishi wa Rais, ndugu yangu Sheikh Abdallah Ulega, mbali ya mheshimiwa kuwa amesimamia msiba huu kama mnavyoona tangu Dar es Salaam mpaka huku, kuna mabasi katoa yeye yamewaleta watu hapa, kuna mabasi katoa Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kutaka kutupoza katika kutupa pole katika msiba huu. Lakini na mambo haya yanayoendelea hapa yote kasimamia mwenyewe, na Mheshimiwa Mwenyekiti Simama ndio ambaye amesimamia jopo lote lililokuwa linashughulika na masuala ya kumwandaza Sheikh Muhammad Eid kwa msaada ambao ametupa mama yetu Mama Samia Suluhu. Lakini kama haitoshi, akaona alete salamu za rambirambi kwa wafiwa zipitie kwangu na ampe mwakilishi wake azifikishe, nazo ni milioni 50.
Katika hizo 50 zimewasili hapa milioni 20 ambazo na mimi nataka kuzikabidhi kwa wenye kuhusika, na 30 ijraati zinaendelea, tutazikabidhi insha Allah taala taratibu tutakapokamilika kupitia Mheshimiwa Waziri, kutokana na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ninamuomba Sheikh Abu Ali katika familia Bwana Abu Ali, nilimuita Nasro hapa, mdogo wake Sheikh Muhammad Eid, shaurizana kwamba tunafanyaje, lakini Abu Ali nakuomba tafadhali. Abu Ali Msangi, huyu ndio Abu Ali, na huo mzigo ninaukabidhi kwake. Ndani humu mna milioni 20 kesh. Hizi ni 10, 10, wa hadha pia ni 10, asbaha kam 20. Hizi ni 20 milioni ambazo amezitoa Mheshimiwa Rais, milioni 50. 20 tumezileta mwanzo, na nyingine Mheshimiwa Ulega ambaye ndio mwakilishi wa rais katika shughuli hii ya leo, yuko hapa kwa ajili ya kumwakilisha rais, amenikabidhi hizi 20, na taratibu zitakazokamilika, zitakapokamilika hizo 30 zilizobakia tutazielezea vizuri na tutatolea utaratibu. Nadhani Waislamu mmeona ukarimu wa mama, ni mkarimu sana, na mtu akiwa karimu, na ndio Uislamu umetaka kuwa karimu, itakuwa ni ajabu wewe kutokumtambua karimu. Kuna mtu mmoja aitwa Hatimu Tai, alikuwa karimu sana mpaka akafananizwa na majivu. Watu wa balagha wanaelewa zile beti za kuzungumzia kwamba wewe ni mkarimu kama majivu, kuonesha ukarimu ulivyokuwa mkubwa. Hatimu Tai alikuwa mkarimu sana. Sasa mama naye amekuwa mkarimu mno na anajali mambo ya watu. Kulipofiwa kule la kazi kule Morogoro, alisimamia kila jambo yeye na akatoa na mzigo, mambo yakaenda. Ilipigiwa na kukatokea viongozi kule wakasimamia, tukawa nao na mambo yakaenda vizuri kabisa. Na leo hivi amekufa Sheikh Muhammad Eid, mama naye ameamua kuweza kutusaidia na kusimamia msiba huu. Na kama haitoshi, pia mama amefanya jambo kubwa kuwaeleza watu katika mkutano wake au kikao chake alichokuwa nacho jana. Mimi alinialika nende, lakini nilishindwa kwenda kwa sababu ya msiba, lakini aliwakilisha Sheikh wa Dar es Salaam, Sheikh Walid. Simama Sheikh Walid, ni wakone bwana. Huyu ndio amelipeleka tuwakilishe, akawa amewakilisha vizuri, lakini amemtaja Sheikh Muhammad Idi juu ya juhudi zake na kazi yake anayoifanya, ametambua hilo. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunamwombea Mungu. Muda hututoshi, namwomba Mwenyezi Mungu ajalie, amghufirie ndugu yetu Sheikh Muhammad Eid na amweke mahala pema na ajalie kaburi yake kuwa katika jumla makaburi, katika jumla ya bustani za peponi.
Amin. Amin. Amin.
Kuna mambo matatu nimeeleza, niyaeleze. Mungu amenikumbusha, nilikuwa nishasahau. Jambo la kwanza, Sheikh Muhammad Eid alikuwa na mambo matatu akiyaeleza siku zote, na akiyataka hayo, kama itatokea kutangulia yeye, basi haya mambo yafanywe. Alitaka kwamba Mungu akitaka kumchukua amchukue ghafla tu, amchukue hivi ghafla, usio na tabu ya kuhangaisha hangaisha watu, kuuguza, kufanyaje, ende akapumzike. Haya ni mambo ya Sheikh Muhammad Idi. Na nyingine kubwa alisema kwamba pia ikitokea ametangulia mbele ya haki, basi siku ile ya kuzikwa na mambo yote yaishi siku hiyo hiyo, hata kutangia kusumbua sumbua watu huku na huku. Tunaona haya maneno hata kama itakuwaje, lakini tuyaseme ili watu waweze kuelewa. Lakini jingine, ahali zake alitaka badala ya kukaa Mkata warudi eda wakae katika majumba yao. Hizi ni mambo ameyazungumza mwenyewe, sasa itakuwa ni vizuri tuyaeleze yapate kufahamika. Mengine tunayaacha, tutayazungumza katika mahali panapohusika. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.